Lakini Jimmy, watu wanalalamika kwamba kwa nini wameletewa wachezaji wa timu B hawajawapa furaha ambayo wanayanga mnataka muipate.
Ndio maana nimekwambia kwa sisi tulioanza kupenda mpira tumeelewa kwa nini wameleta timu ya aina hiyo, sawa eh? Sababu wachezaji wametoka kwenye mechi nyingi, wengine wameondoka, wengine wamepewa muda wa kupumzika kidogo, sawa. Lakini mimi siwezi kuamini kama kuna mwana Yanga kweli anaweza akajiuliza swali kama hilo. Inawezekana hao wanaojiuliza hivyo ni hao ambao wamekimbia kwenye haya mashindano, wakati mwanaume amekuja kupima vyuma vyake alivyovisajili, alivyovileta kwenye majaribio. Sasa hao wenzetu sisi ambao wameamua kukimbia kwenye mashindano na kubaki nyumbani kukata vitunguu pamoja na kutazama kufi, ndio hao ambao sasa wanalalamika, wanataka waione Yanga walioizoea. Yanga walioizoea wataiona, tunakutana nao kwenye FA, wao wana haraka gani? Sorry, tunakutana nao kwenye ngao ya jamii, wao wana haraka gani?
Tatoka sasa Jimmy kwenye ngao ya jamii.
Wataiona. Kwa nini tusitoke? Kwa nini tusitoke? Sasa hivi mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja, waandishi wa habari, vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvizungumzie, sawa, ni namna ambavyo wenzetu wameweza kuiuza timu yao. Maana zamani tulikuwa tunasema tu ni tetesi, sasa hivi imekuwa rasmi kwamba Simba imeuzwa kwa familia ya Dewji, kwa sababu kwenye zile asilimia 49 inatakiwa watu au kampuni tofauti ziende kufanyaje, kuwekeza. Lakini mwisho wa siku Dewji ni mjanja sana, kazigawanya zile asilimia 49, kaeka familia yake, kamweka dada yake, kamweka nani, wameunganika, wametengeneza asilimia 49, wametengeneza hundi ambayo hata sisi VIPB tukiamua kuichora tunaweza tukaichora Yanga imepokea bilioni hata 500. Sawa? Ni kitu rahisi sana, lakini niwaambie kitu kimoja, wenzetu watakiwa wafikiri. Mimi nakumbuka kama wako makini sasa hivi, Mo Dewji alisema, mimi nilikuwa na idea, niliongea kama utani kwenye kipindi cha Salama kwamba kuna siku nitakuja kuwekeza Simba bilioni 20, si ndio? Aliongea kama utani. Leo hii ule ule utani ndio amekuja kuwekeza kwenye Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wamekubali kupokea bilioni 20 ya utani, ambapo Yanga sisi tumepokea bilioni 41, si ndio? Sio ya utani wala sio nini, hatujasalimisha timu yetu kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho wana Simba wanatakiwa wajadili kuliko kujadili timu yetu ambayo imekuja kujadili kujaribu wachezaji wake. Lakini kingine, jamani, waandishi wa habari mnatakiwa mjadili vile vile, muangalie sasa hivi kidogo wenzetu kama wamepoa au nyie hamuoni? Hamuoni kama natamba peke yangu? Wameleta afisa habari ambaye unene wake ni kile kipipa ni kama simtenki ya lita 8,000, sawa? Alafu sasa alivyokuwa yule afisa habari mimi nimeshindwa kumuelewa, sidhani kama ataweza kwenye bato la mpira wetu. Hajaulizwa chochote, mambo vipi kaeka barakoa kichwani. Yaani hiyo mambo vipi kaeka barakoa kichwani. Je, akija kumuona Makambo, akimuona Mayele, akimuona Jimmy, si ataweka barakoa wapi? Afisa habari unakubali vipi kulipwa 600,000? Mwenzio amekataa 700,000. Wewe unalipwa 600,000 kweli? Huyu mhasibu wetu wa VIPB ukimuuliza hapa shilingi 600,000, wewe 600,000 unatumia kwa siku ngapi?
600,000 mimi natumia ndani ya wiki moja, kwa sababu unaangalia katika ligi kuu kuna mechi tatu katika wiki, si ndio?
Yes, yeah.
Kwa hiyo nikiangalia kila siku natumia katika ligi natumia 70,000. Yaani safari kutoka Kibaha kuja hapa, nauli, kiingilio, mambo kula hapa nje ni 70,000. Sasa vipi?
70,000 mara tatu maana yake 210,000.
210,000. Kwa hiyo kidogo sana ambapo siwezi kusomesha watoto. Sasa mwenzangu, mimi nikitaka nilipo nifanye kazi Simba, walipe hela mshahara wa Manara mara tatu yake, 700,000 mara tatu yake.
Sasa huyu shabiki tu anakwambia alipwe mara tatu ya mshahara wa Manara. Wewe unakuja kukaimu unalipwa 600,000, barakoa unaweka kichwani. Kwa hiyo waandishi, hivi ndio vitu vya kujadili, lakini kujadili mashindano haya utakuwa utaonekana akili una kama unaijadili Yanga ambayo imetumia haya mashindano kwa ajili ya kujaribu wachezaji wake. Kadri mashindano yanavyozidi kupamba moto ndipo Yanga itapozidi kubadilika. Leo mmemwona Mayele alikuwa jukwaani, kesho mtamwona Mayele anashuka anaingia uwanjani. Tuna testi mitambo, na hii ni watahadharishe watani wetu. Wakati sisi tunasajili, Azam anasajili, sawa? Tunajaribu kumaliza wale wachezaji wazuri, zile cream tunazichukua sisi na Azam, wachezaji wanaishi.